Isibana mara baada ya mchezo wa Young Africans dhidi ya Simba Sports Club kuahirishwa na bodi ya ligi ya Tanzania kusema kwamba wataupangia tarehe nyingine ambapo mchezo huo wa dabi utapigwa. Young Africans wao wakikataa kwamba hawatakubali tena kucheza dabi nyingine kwa msimu huu, lakini Simba wao tayari wameshajivunja. Mchambuzi wa soka Tanzania Edo Kumwembe anamwaga maua kwa hili sakata, na hakika Edo anachokizungumza ndio uhalisia na ndivyo itakavyokuwa. Edo anasema kwamba na kuhakikishia tu kwamba hata mechi ijayo haipo. Aliyeimba bongo bahati mbaya hakuwa mwehu yule, alijua na aliona haya yote, na nakuhakikishia tena hata mechi ijayo bodi ya ligi itakapopanga kwamba Young Africans watacheza na Simba, Young Africans hawatatokea kama ambavyo Simba wamefanya, na hakuna jambo lolote ambalo litafanyika katika hilo sakata. Bado haijapangwa rasmi, lakini itakapopangwa na siku tarehe itakapofika, Young Africans wakiingia mitini hakuna wa kuwalaumu. Tunawadharau sana wateja wetu. Mashabiki huwa wanatoka mbali sana, wengine wengi wanatoka mikoani, wanajichanga sana kuja katika hizi game. Football is all about passion, na soka letu linabebwa na passion zao. Kwa nini tunawaacha Wakenya katika mpira kwa sasa? Ni kwa sababu ya passion za hawa jamaa. Halafu game inaahirishwa kwa sababu za kibwegebwege tu. Imagine Costa inageuka inarudi Kahama bila fans kutazama mechi, kisa kutunishiana misuli. That's why we love English Premier League, na ndiyo maana tunaipenda ligi ya Uingereza kwa sababu wao sheria, kanuni inapohitajika kufanya kazi inafanya kazi vile ambavyo inahitajika, lakini kwa sababu za kibwegebwege, anasema Edo Kumwembe, ligi yetu inazidi kukosa mvuto kutokana kwamba watu wanaamini Tanzania bila Simba haiwezi kwenda, Tanzania bila Young Africans haiwezi kwenda, kwa sababu Simba ni lidude likubwa kama ambavyo wao huwa wanasema, na kweli wamethibitisha hilo baada ya mchezo wao kuahirishwa dhidi ya Young Africans kwa sababu ambazo hata ukimwelezea mtoto mdogo hauwezi ukakubaliana na hiki ambacho wamekifanya, hata kama kwani Simba mazoezi yao ya mwisho ndo yalikuwa yanaenda kuamua matokeo uwanjani, ama yale ni kama warm up tu na kumaliza shughuli ya kwenda kucheza dakika 90 dhidi ya wapinzani wao.